Kila mtu anakoga na dream ya kutoka kwa block.
Ndio sasa.
So nimeona kuna madha fulani manzee amefake kitu pale hivyo.
Eh, bana li fake man. Unajua sasa video yenyewe trend na umka nimeona video juzi hadi kidogo nilie. Juu niliona huyu jamaa anafuata fukuzaje wife na watoi kwa hao.
Jo.
Alafu hawaende. Unaona sasa nikaona nyewe huyu jamaa amefanya ni mbaya. Na Wakenya kwa najua.
Hawakuwa wanajua.
Hawakuwa wanajua.
Unajua expectation ya madam pia na huyu jamaa wake haikuendana na vile walikuwa wanafikiria.
Haiko ndivyo nafikiria.
Unajua ni kitu walikuwa ni kama ni scripted.
Ilikuwa amescript pale juu ukiangalia madam anasema walikuwa wamepanga kila kitu. So for the word go walikuwa wamejipanga na everything. Hata ukiangalia yule jamaa ni mtu alikuwa amelipwa.
True.
Alikuwa amelipwa do zake ilikuwa ni so mbili.
Alikuwa amepatiwa so mbili.
Alikuwa amepewa so mbili akuja act kama buda mtoi. Alafu ajifanye kama anafukuza huyu mother na mkidi. Alafu sasa kuna mwingine mwenye pia kwa shughuli alikuwa na record.
Mwenye ana record. Jo, ikuwe ni kama ni scenario ina happen real.
Eh. Watu wengi sana wali
Wali come through.
come through. Juu unaona team Sisi kwa Sisi wali raise over 1 million jana in a day.
Bana. Lakini Eric Omondi huwa anafanyaga kitu fiti manze. Mimi nakumbukaga last time nikianzaga kufuatilia Eric Omondi akisaidia watu. Unakumbukaga ule madam alimwagiwaga njugu tau?
Jukutao ya hawking, ya hawking inakumbukaga
Ule hoka fulani alikuwa anauzaga njugu alafu kanjo akakama kachapanisha njugu zikamwagika.
Akachapasha kila kitu chini.
Hiyo ndo time nilianzaga kufuatilia vile Eric Omondi amekuwa akisaidia wasee. Jamaa amekuwa akiokolea wasee mbaya sana.
Unajua Eric Omondi from time to time tumeweza kuona mazuri yake, ni mtu ameweza kukula tu kwa kitambo. Hata na umka this time whereby alitenzea watu hii shule, hizo side za Northeastern huko. Waheshimiwa wakakuja wakaanza kusema ati hapana, huyu jamaa anatoa makosa.
Man.
Lakini yeye ana kuchoka kusaidia wasi. So ni mtu amekuwa kusaidia watu from time to time.
Time to time.
So kitu yenye Eric Omondi anafanya hapo nje na hakika anafanya kitu mzuri, unaona pia. Alafu pia Wakenya pia nimekuja kugundua kitu moja, Wakenya pia saa ya shida wanakuwaga pamoja.
Kweli. Unaona kama watu walikam through wakachangisha do, lakini unajua pale kitu mimi nilikuwa najua ni Eric Omondi hata pia hakuwa anajua chenye ina happen. That's why alikam through.
Hako unajua kitu ina happen, like come through
Yeye alikuwa anajua ni yenyewe umadha ama huu mzae wako ina situation ya kubishana.
ya kubishana.
Aka come through akachangisha do, lakini kumbe do ilikuwa ni ya shughuli zingine.
Hey, ni very painful. Unajua Eric Omondi mtu amejitolea. Hata bila nyinyi, bila sisi kujitolea kuwasaidia pia. Unajua Eric Omondi ni kama yeye yake tuseme ni platform. Yeye anatumia hiyo voice so that wengine wapate usaidizi.
True.
Yaani kama yeye tunamtumia tu kama mtu wa do. Labda juu kila mtu anamwamini. Unajua kutuma do pale timu Kwa Sisi kwa Sisi unamwaminia. Unajua hii do nikitumia Eric Omondi pale inaenda mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani.
Imeenda mali right.
Juu kama kungekuwa na organizations zingine hapa nje, hata wewe unaona hizi shule za NGOs unapatanga do zikitumwanga huko, unapata do zinaingia mitini.
Unasikiaga do zinaingia mitini manze.
So Eric Omondi tunamtumia kama vessel, tunamtumia kama chombo fulani ya kufikisha message.
Kweli.
So watu wa Kenya ni mwana show up manze.
Wakenya big up manze. Kwa wenye wametuma do nimeona hadi.
Wakenya walituma do na watu wanaotumanga do hivyo daily. Kama kile kitu yote ki happen ki trend, Eric Omondi anatumwa video, anatafuta hiyo familia. Familia ina come through nini, watu wana come through namsaidia. Hata na Mkalasa alisaidia yule mother wa Githurai pale.
Kweli kweli.
Ule mwenye alikuwa anashughulika na watu hii.
Na watoi, alafu familia inakuja baadaye manze.
Tuliona pale tuliona pale alichukua moja akampeleka OC, akamhamisha Gedho, akachukua watu hii siku moja akapeleka mali out, at least watu wajibambe. So tumeona Eric Omondi from time to time ni mtu mwenye kusaidia watu.